Tuambie kuhusu Kings Music mfalme kwanza. Ipo au kuna mpasuko?
Wewe mbulati kumkosa nini?
Hapa na historia nao kubwa, siku niulize nikwambie.
Okay, Kings bado iko na itaendelea kuwepo kwa sababu nilisema before kwamba sisi tupo chuoni hapa, wanaokuja wanafanya kazi zao, wanaondoka kama walioondoka, ila K2GA na Tommy Flavour bado wapo. Sio kwamba ni kwa sababu wameamua kufanya kazi kwa kujitegemea ndio ukafikia kama muondoka Kings, hapana. Ni wanafamilia wamemaliza kazi zao, lakini wanafanya kazi nje ya Kings Music, lakini ni wanafamilia wa Kings Music.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion siku ya leo kwenye mahojiano ambayo Alikiba amefanyiwa pale Clown FM, miongoni mwa jambo ambalo limewashangaza na kuwashtua baadhi ya watu ni kusikia mpasuko ambao umejitokeza pale Kings Music, ambapo naambiwa wasanii wawili ambaye ni K2GA pamoja na Tommy Flavour hawapo tena Kings Music. Hata hivyo pia wakati Alikiba anajibu swali ambalo alikuwa ameulizwa na mtangazaji wa Crown FM ya kwamba ni kweli wasanii wawili wamejiondoa Kings Music, alichokijibu kwa upande wa Alikiba ni kuweka wazi ya kwamba ni kweli ndani ya Kings Music wameondoka wasanii wawili ambaye ni K2GA pamoja na Tommy Flavour, lakini bado ni wanafamilia, yani bado wako pamoja, bado wanafanya nao kazi. Wakihitaji chochote, msaada wote pale Kings Music wanakaribishwa na msaada huo utafanyiwa kazi, kwa sababu bado wao ni familia ya Kings Music. Baada ya mimi kuipokea hii Mwana has_billion, nikasema ni miongoni mwa story ambazo siwezi kuziruhusu zikupite bila kuisikia, na miongoni mwa story ambazo leo zimetrend pia kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni hii story ambayo nami pia tayari nimeisogeza kwa ajili yako. Tambua K2GA ama Kituga kama baadhi ya watu ambavyo wanalipronounce jina lake, pamoja na Tommy Flavour sio tena familia, yani hawako chini ya mkataba ama tuseme wako huru kutengeneza kazi zao wenyewe na sio tena chini ya sheria za Kings Music.
Ni wanafamilia wamemaliza kazi zao, lakini wanafanya kazi nje ya Kings Music, lakini ni wanafamilia wa Kings Music.
Bado anakaribishwa kimawazo.
Of course na tunafanya nao kazi bado, na kuna nyimbo zao pia tumefanya nao, na kuna nyimbo zao zitatoka wakiwa wamewashirikisha wasanii wa Kings. So ni bado wanafamilia, ila tumeona wakae independent wao kwa wao, lakini sisi tupo bado nyuma yao, tunawasupport.
Shirika la Fedha Duniani linakadiria kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania mwaka huu 2025 itafikia 6%. Pato ghafi la Tanzania la taifa limeongezeka kutoka shilingi trilioni 156.4 mwaka 2021 hadi kufikia shilingi trilioni 205.84 mwaka 2024. Hivyo basi pato la wastani la Mtanzania nalo limeongezeka kutoka shilingi milioni 2,397,411 mwaka 2020 hadi shilingi milioni 2,938,634 mwaka 2024. Pia shilingi yetu imeendelea kuimarika. Mheshimiwa Spika, kiashiria kingine muhimu cha utulivu wa uchumi ni mfumuko wa bei ambao uliendelea kuwa chini ya 5% kwa miaka yote minne. Kiwango hiki sio tu kipo chini, kipo ndani ya lengo letu kama nchi la kuhakikisha hakizidi 5%, bali pia ni miongoni mwa viwango bora Afrika Mashariki na kiko chini ya wastani wa mfumuko wa bei ulioshuhudiwa barani Afrika, hali inayotokana na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti Na uhakika wa upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani kutokana na kukuza tija katika kuzalisha au uzalishaji wa chakula. Mheshimiwa Spika, mauzo yetu ya bidhaa nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 6.39 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 8.7 mwaka 2024 na kutunisha akiba yetu ya fedha za kigeni ambapo hadi mwezi Aprili 2025 tulikuwa na akiba ya dola za Marekani bilioni 5.6 inayotosheleza kuagiza bidhaa na huduma kwa miezi minne na nusu kama ilivyo lengo la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Aidha, kufuatia marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123, Benki Kuu ya Tanzania iliweza kununua na kuweka na kuwa na akiba ya kilo za dhahabu 3424 zilizonunuliwa kwa gharama ya shilingi bilioni 702.3 na ununuzi unaendelea ili kuimarisha zaidi kiwango cha akiba tulichonacho. Mheshimiwa Spika, kuhusu suala la makusanyo ya kodi, nilielezea Bunge kwamba ningependa kuona wafanyabiashara, wawekezaji na wananchi wanaelimishwa na kutambua kwamba kodi ndio msingi wa maendeleo ya nchi na hivyo wawezeshwe kulipa kodi bila kutumia mabavu. Katika kufikia azma hii, serikali imeimarisha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji mapato, udhibiti wa mianya ya kupoteza mapato, kuanzisha jukwaa la kodi na uwekezaji na kuijengea uwezo Mamlaka ya Mapato Tanzania na mamlaka nyingine za ukusanyaji mapato ya serikali. Jitihada hizo zimeongeza ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwezi kutoka shilingi trilioni 1.51 mwezi Novemba 2020 hadi shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi. Nashukuru waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tumefikia shilingi trilioni 3.09 mwezi Machi mwaka huu 2025, ikiwa ni ongezeko la asilimia 104. Ili kuimarisha zaidi usimamizi wa kodi nchini, niliunda Tume ya Rais ya Marekebisho ya Kodi ambayo tunatarajia itakuja na mapendekezo yatakayoleta mageuzi ya kiutendaji kwenye mifumo wa utozaji na ukusanyaji wa kodi nchini. Mheshimiwa Spika, ili kutoa huduma bora kwa wananchi, bajeti ya serikali imeongezwa kutoka shilingi trilioni 34.88 mwaka 2021 hadi shilingi trilioni 50.29 mwaka 24/25, ikiwa ni ongezeko la wastani wa asilimia 8.84 kwa mwaka. Nalishukuru sana bunge hili kwa kupitisha bajeti hizo. Kwa kweli bajeti zilizokuwa zikipitishwa na bunge hili zimekuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo kwa kuboresha huduma za kijamii na kuwezesha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.